Niaje kaka mkubwa?
Safi tajiri.
Ududu.
Mungu anasaidia.
Tisha sana.
Inshallah.
Yes sir. Mkiwa kwenye mkao fulani hivi wa tofauti sana na kazi kidogo. Ni vitu gani ambavyo kidogo unakuwa unaona pia vinakuwa vinakera upande wa Gatuso?
Jamaa msumbufu. Kwa jamaa anataka kunichukulia kama demu wake sicho.
Kweli.
Yaani maisha kwenye igizo atakaga kuyaletaga mpaka huko kwenye nje ya igizo, so utakuta kuna muda ananishika mkono, oya bro, unanishikaje mkono hivyo kama demu mwanangu?
Kweli.
Kwa msumbufu msumbufu, afu muongo muongo, msumbufu sana jamani.
Okay.
Yeah.
Yes, Sungusungu Aragunda ni kazi fulani ambayo tulikutana location pia na watu wanaisubiri kwa hamu. Tungetamani pia uweze kutudokeza sisi kama mafanzi ambao tunafuatilia kazi zako, lipi ambayo au tuseme lini ambayo itakuwa ndo siku pekee ambayo utakaoiweka mtandaoni.
Lakini mimi nafikiri nitangaza kwamba itakuwa leo, na hisi tu utakuwa umesahau. Ni leo Jumapili, tariki za leo, tariki chinga nusu.
Nsuku.
22. Kalola. Hiyo besi mwecho.
Nachona
Iweke juu.
Besi mumangoro chano ose.
25.
Eti afanye nini?
Aanze kuonesha tu simu. Yaani anaficha ficha hivyo akipokea namba tu apokei.
Na gani?
Sasa tarehe 25.
Ndivyo.
25 leo tunapost mida saa 4 usiku na posti kazi.
Kabisa.
Abasungusungu Waragunda. Featuring mwanangu hapa, yes, na wengine kadhalika. Yeah. Yeah.
Kuna maududu mengi ambayo yapo haina coming soon.
Mimi siwekaji coming soon movie kwa sababu haina scene nyingi. Sasa nikiweka coming soon nitakuwa nimetoa utamu wote.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo lazima ni disappoint. Ni disappoint.
Labda atatusaidia Gatuso Kiingereza. Amepatia.
Picha
Amepatia
na tenda.
adispense.
Iye. Iye.
Kwa hiyo
Mda tomango bikabila mda yeah, at this point. Yeah.
Kabisa.
Yeah, tunapatia vitu muda, so hivyo yeah. Kwa sababu nikisema nikate ile coming soon, so mimi naonaga utamu kama vitu umeupunguza.
Okay.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Yes. Pia ni vitu gani ambavyo kidogo vimewekwa kama vionjo ambavyo unatamani, yani kwa yule ambaye atakosa bando usiku huo, tuseme jioni ya leo, atakuwa amepitwa na vitu vingi sana.
Vitu ni vingi kwanza mle, kwa sababu idea ambazo tunaleta sisi Wakongomani wengi hawajawahi kuzifanya. Na tunafanya vitu ambavyo ni vya kwetu sisi tunavyofikiria kwa mfumo wa sasa hivi. Kwa hiyo tuna imani vitu vyote ambavyo tutakuwa tunavifanya havitakuwa vinakuwa vyenye chachu, vyenye kuchacha, ni vitakuwa na chachu. Unajua kuna kuchacha na chachu. Yani kuna utamu fulani ambao watu lazima wauone mle. Kwa hiyo wakati mkao wa kula, dude hiyo lipo jikoni, na pia kuna dude lingine linapikwa. Ile mama bilo la mshikaji kidogo tumeweka stop kwa sababu ina gharama nyingi na tunaishuti taratibu taratibu. Kwa hiyo muda unaenda, tunaona tuweze tukaipromote sana, na huku bado ina gharama nyingi ambayo tushafanya na hatujamaliza. Tunataka tumalize yote ndio ianze kupostiwa kwa sababu yeye anafanyaga season. Ila kuna full movie ambayo tutaifanya kwanza, ka short fulani tutaifanya ili watu wasione kama vile tumenyamaza kwenye account yake. So hivi soon kabisa Mungu atabless.
Kabisa.
Yeah.
Yes, mtazamaji wa Alobo na sisi tunaendelea kupiga mastori na Kifaru pamoja na Gatuso Anyanga. Gatuso, mbona kama umefanania Rafinha fulani?
Hapo ndo mchongo. Rafinha alikuwa anapua hivi. Hapo ni uongo. Rafinha hapana.
yeye ameshaniona kuwa na mfanana. Wewe unakatala nini?
Mwanangu.
Wewe shabiki wa Barcelona?
Mimi shabiki wa Barcelona.
Du, kweli. Geuka nyuma basi tuone kidogo. Ndio umefanania kweli. Ni hatari. Huyu Gatuso muni.
Tomuina wetu iba demo ka obi demo.
Kwa ile sini zako labda anaweza kapenya.
Huyu jamaa anaweza kaua. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka niwe nasuka hivi, lakini nishaigi kujaribu kusuka. Yeye mwenyewe ananiambia mwanangu anageuza kwanza muonekano nasukwa nini. Lakini nishaonaga, nishapimaga. So kusukwa kunaumiza mwanangu. Yaani mpaka yeye anakuaga na kaza hivyo anasukwa nini. Mimi namwambia kama mwanangu wewe unaweza, kwa sababu kusukwa ndugu yangu kwa sisi wanaume kunauma sana.
Bora uvae wigi.
Bora nivae wigi zile wigi. Alafu nimeleta wigi mpya, nafikiri watu washaiona.
Kweli.
Wigi mpya ile ninunua 25,000.
Okay.
Yeah.
Kuna garamika.
Ndo kazi na mbona unaona huko Rafinha.
Wekeza.
Ameweka bake manjongo. Eti ni Rafinha. Mwanangu hii obakanya. Umaba chapa chope mtu ni vuike Rafinha. Ye kusokolola membe kwa.
Kabisa. Tulivyokuwa location pia na kulikuwa kuna crowd ya watu na unakuta pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanacheka sana. Kuna kanyimbo fulani ambako mlikuwa mnakaimba, lakini pia kwenye exclusive pale location mlinizirishia wazi kwamba Kirundi kimekaa na nyimbo ile kabisa ni nyimbo ni ududu. Mnaikumbuka?
Ile nyimbo ndugu yangu tusio waongo, labda huo, ila mimi kwa sababu ilikuwa ni njaa sikumbuki.
Nakumbuka.
Njaa tu mimi nakwambiaga kwenye njaa, njaa inasababishaga mtu anapata idea nyingi. Ndio naongeaga kila siku hivi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni njaa iliyotufanya sisi tuimbe zile nyimbo za Kirundi. Ndugu yangu hatujui Kirundi hata nusu.
Kweli.
Mimi mwenyewe najiuliza ile lugha tuliitoa si
Kabisa.
hapa video inatengenezwa ndo tuliona, nikasema hizi lugha zingine hizi tutakuja kusema matusi humu sisi. Ila Mungu tu anatujalia atuongei matusi. Yeah.
Lakini kidogo mshikaji alijaribu kidogo kupenya kwenye miondoko ya Kirundi.
Jamaa mimi si anaishi na Warundi. Ye si mkimbizi wewe.
Kweli.
Sone onze ndi wenu ula mara ekyo zone onze.
Iwetu.
Anaishi karibu na Warundi kwa ni lazima achanje chanje. Anatoke ni asidanganye wanawake kwamba iko na anatoke ni.
Ndio namweka public.
Asemagi mimi namsaidia tu kujulisha watu.
Kweli?
Hapana, nadanganya.
Mwana ole watu bashimbere chabi kuna watu shadanganya. Tu ni tosi bwasi.
Bo pene shina token.
Una tuna jetu watu.
Shina token na sina form.
Tete jetu. Mango bibu nele wao.
Ko niko mimi kama mimi.
Rafinha wa mchongo.
Ah, so Rafinha bana.
Baba achana mume wako nda mweno kan. Bila jeto mwanangu una huyo ache uongo. Jamaa anakuwaga na tokeni, ache uongo. Yeah, hataki mimi ndio alafu nini namsaidia.
Unaamini kweli huyu akienda huyu atakusaidia hela?
Ah, kwa hizi akili. Kwa akili zake huyo jamaa.
Wamila
Atoe ochimbalakia. Ah, ochimbalaki.
Unamdai serious kweli?
Ah, usi braza yangu. Bila kishida kidogo kidogo sasa na kishida kidogo kidogo ambacho kinahitaji laki. Wewe hapa ni braza yangu, kwenye kazi zetu ni mke wangu. Kwa hiyo kuna zile yani ni mke.
Kwa mkiwa mtaani ni blaza. Kwenye sini. Hizo tabia zile zinaishia kwenye sini.
ndio maana mimi namwombaga Mungu kila siku.
Yani
Hizo tabia za kuitana mke hizo. Zio zinaishia kwenye kamera. Kwa sababu mimi jamaa gani tunaishi serious sana kwenye maisha yetu, lakini yani hawezi ukatuamini kama wale ndio sisi ukituona kitaani. Kwanza ambako utatuona tuko na mitombo.
Kwa kuna Mama Zuna Kifaru.
Yes.
Kweli.
Mimi nishaongeaga hiyo, kuna Mama Zuna Kifaru. Yaani nikiwa kwenye scene, yes jamaa na uhakika kuniita atakavyojisikia kwa sababu ile ndo kazi. Lakini tukiwa kwenye maisha serious bro, hawezi ukaamini. Yaani unaweza ukatuona na ukasema so hebo hapa. Kuna wengine wako wanakubali kama ndo sisi wale ambao wanatunaga kwenye simu zao, kwenye TV zao. Kwa anaongea anachoongea hapo ndo hicho hicho ndugu yangu. Tukiwa kwenye Mama Zuu tunaolewa. Tukitoka kwenye Mama Zuu mabraza kitaani, yes. Na
Yes sir. Gatuso pia mambo yako yalikuwa ni makubwa sana na sini zako zilifurahisha watu sana. Kitu gani ambacho ungetamani kuambia wale ambao wanatuangalia kwa muda huu kuweka bando na itakapofika muda ule wa kuupload au wa kuweka kitu public, si ipo premium au?
mimi siwekagi premium. Sisi sasa hivi ni brand kubwa bro.
anaachia tu moja kwa
Kuweka premium mimi naonaga sometimes inakuwa inashusha kitu wazi. Yaani mtu anaanza kuona picha mwanangu na hujapost, sisi ndio hivyo. Lakini ikiwa vup kichelewa unapitwa. Sio tukwambie tu kwamba tukio ni nyingi. Alobo hapa familia. Sio Alobo tu, TV zote familia. Ni kuahidi hivi karibuni kuna maputo yanakuja. Unajua puto?
Hamna, hebu nielekee.
Ngoja kwanza niulize tajiri, maputo kwa Kiingereza ni itaje? Kato kasoto cha ola maputo Kiingereza afu ocho tenda. Oto ocho ocho rusa china o.
Kabisa.
Yes, suni hapa kuna project tunaifanya. Mwanangu ruse china la kweli hapa ni chona china la mchongo. Hivi suni hapa kuna kitu tunakifanya. Nafikiri kitafurahisha. Ni new idea hapa Kempo. Ni idea mpya Babylon. Tajiri si Babylon. Manager. We manager. Manager uko. Si Babylon. Mababylon. Putu inaitwa Babylon. So tuseme tu hivi suni tuna vitu vikubwa ambavyo tunaviandaa. Kuna kisherehe fulani hivi, kipati fulani hivi cha ki digitali. Nafikiri aliko mtazipata kama sio kesho ni leo jioni. Aliko mtazipata za sherehe fulani hivi, wanaleta jina yenyewe kule, unajua tunataka tugeuza ile maputo sasa kwa Kiingereza kwa sababu ndio jina lenyewe linasema. Maelezo asiwe mengi manager. Hali kama na hiyo.
Au jamani mgumu wa kukariri Kiingereza.
Manager naye hajui Kiingereza. Anabahatisha.
Anatuletea jibu.
Shakale bibili.
Maputo eti.
Yaani pale kuna maputo ambayo yameandaliwa, kwa hiyo kuna tukio ambayo tutaliandaa na siku hiyo tunaalika media zote. Kwa hiyo hatutaki kuambia watazamaji kuwa tunawaandalia kitu gani au watakuja kushuhudia wenyewe.
Mbali watakuja kushuhudia.
Kwa hiyo na media zote na nyie pia mkiwepo, tunawakaribisha diwani pale.
Kabisa.
Ila mimi friji yangu haigandishi kweli.
Ndiyo.
Kweli.
Friji yangu haigandishi. Yaani kusema tu supu day.
Yaani Supu Day, yani itakuwa, yani inaitwa siku ya Supu Day tu.
Ilikuwa Yaani siku ni wewe tu kwenu uje na njaa.
Ndiyo.
Kweli?
Serious bro.
Uje na njaa
Du.
Njaa.
njaa. Uje na njaa, kila kitu utakikuta, maandalizi yatakuwepo yameridhisha, na nkao wa kula utakuwepo.
Okay.
Ndiyo.
Yes. Tarehe ndo mtatujuza baada tu ya hizi siku mbili tatu au?
Issue iko siku hizi mbili.
Yaani baada ya siku hizi mbili tutawajuza. Kwa hiyo tunawakaribisha TV zote tunazikaribisha siku ya Supu Day. Kwa hiyo mnakaribishwa nyote kuja kushiriki nasi pamoja kwa hiki ambacho tunakiandaa, tukio ni la kwetu sisi.
Yeah.
Kwa hiyo mtegemee muje muone kile ambacho tunakiandaa.
Manager unatuchanganya Jumanne.
Siku ya Jumanne ndo tukio litafanyika diwani pale kwenye ofisi ya GPS.
Kabisa. Kabisa.
Ndiyo.
Yes, mmetisha sana Kifaru pamoja na Gatuso, lakini pia kazi yenu ni kubwa sana Sungusungu wa Ragunda. Hivi tutegemee Warundi pia kuja kusaisha Kirundi, maana kidogo kama mlikuwa mnatupiga kweli, mnawalika pia kwenye channel yako blaza. Waje wadondosha comment ya Kirundi pale, hapa aliongea hivi, hamna hapo angeongea hivi.
Warundi. Kwanza mimi nitajitahidi kesho nitakuwa na challenge ambayo nitaenda kuifanya kule. Ili kwa kuhamasisha waende waangalie ndo tusaishe hapo umepatia, kwa sababu hata movie tunayoifanya ile ya Mama Bilola tumeongea Kirundi sana, yani ndo lugha ambayo inatumika. Yeye jamaa humu ni mule ni Mrundi. Afadhali mimi huku ndo Mkongomani, mimi ndo Dekambi wa Kongo. Kwa hiyo idea ziko hivyo. God tu bless, tusiwe tumesema matusi tu yani.
Ndiyo.
Yeah.